Zile chart, namna ya kuzidraw, kwa sababu maswali yake ndio mengi yanatoka. Sasa nataka nikupitishe kwanza uone msingi ambao tutaenda nao. Cha kwanza tujue definition ya statistic, lakini tujue types zake ambao kuna descriptive na inferential, lakini at the same time tuangalie data. Data ni nini, lakini pia tuangalie source of geographical data. Vyanzo vya geographical data ni vipi, ambapo tunayo primary pamoja na secondary data. Na zenyewe lazima ujue zina maana gani. Lakini at the same time lazima tuangalie types of data ambao kuna discrete, kuna continuous, kuna individual pamoja na grouped data. Hizi lazima na zenyewe ujue kwa maelezo, right? Inaweza kaja katika kuchagua au katika sehemu yoyote. Lakini tukitoka hapo lazima pia tujue au tuende sambamba na ways of presenting data, njia zinazotumika kupresent data, ambapo ya kwanza ni graphical data, lakini kuna linear data. Hizi ndo njia kuu mbili za kupresent data. Kwa hiyo unaweza kutumia mfumo wa linear au line data au katika mfumo wa graph data, sawa? Ambapo hivi vyote tutaenda kuviona hapo mbele. Sasa the next issue au the next point ambayo tunaenda kuanza nayo au tunaweza kuiview the next topic ambayo tunataka tuiangalie hapa ni about, tunaangalia how to solve ile mean, mode pamoja na median. Hivi ndio vitu ambavyo nataka tuanze navyo leo, right? Nataka tuangalie jinsi ya kutafuta mean katika ungrouped na katika grouped. Tutaangalia namna ya kutafuta mode katika grouped na ungrouped, lakini pia tutaangalia namna ya kutafuta median. Maswali yanatoka, ndio maana mimi najaribu kwenda haraka haraka ili upate mwanga, right? Tunapozungumzia mean au kwa lugha nyingine inaitwa average au wastani. Kumbuka tunatazama mean, tutatazama mode, lakini tutatazama median. Sasa tunapoanza na mean kwamba hii tunamaanisha ni average. Average maana yake ni wastani ambao inapatikanaje? Ni jumla gawia idadi. Kwa lugha nyingine ni kwamba katika mean tutaangalia katika mfumo wa ungrouped, grouped, ungrouped data, lakini pia tutaangalia katika grouped data. Yaani ukizungumzia ungrouped data ni zile namba ambazo zinaandikwa tu na unatafuta mean kawaida. Kwa mfano tukianza na hii ungrouped data. Ungrouped data mfano utapewa swali, mfano utaambiwa find mean katika namba zifuatazo, umepewa 2, umepewa 4, umepewa 6, umepewa 8, labda na 10, right? Ukaambiwa find mean. Ukiambiwa find mean maana yake inabidi utafute the sum ya hii hapa afu ugawanye kwa idadi. It means utachukua 2 plus 4 plus 6 plus 8 plus 10. Alafu utagawanya kwa idadi ambayo ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo utagawanya kwa 5. Kwa hiyo ukipata 6 na 6, 12, 20, 30. Kwa hiyo itakuwa ni 30 gawanya kwa 5. Ambapo mean hii mean symbol yake inayoitumia inatumia ni x bar, right? Ukiona imesimama x bar inamaanisha kwamba hiyo ndio mean. So tukigawanya hapa maana yake utapata mean itakuwa ni 6. Hiyo ndio namna ya kutafuta mean katika ungrouped data, kwamba unachukua namba zile ambazo umepewa unazijumlisha afu unagawanya kwa idadi ya kwamba 1, 2, 3, 4. Hiyo ni ungrouped data. Sasa tuangalie grouped data. Hapa tumehamia kwenye mean katika upande wa grouped, sawa? Upande wa grouped maana yake ni ile data ambazo zinakuwa zimegrupiwa. Mwanzo tumeona katika ungrouped ambapo zinakuwa hazijapangwa. Sasa hapa tayari umepewa class mark pamoja na frequency. Unaambiwa utafute mean in grouped data. Hii ndio in grouped data. Formula ya kutafuta mean katika grouped data inakuwa ni kwamba tumeshasema kwamba x bar ndio mean, sawa? Ni sawa sawa na summation of f of x chini ya n. Sawa? Hii ndio mean calculate, yani formula yake ndio hiyo, ikimaanisha kwamba hii inasimama kwa maana ya mean, lakini hii summation inasimama kwa sum, yani jumla au jumlisha. F inasimama kwa frequency, sawa? Frequency, alafu x inasimama kwa ajili ya nini?
Ya alafu n ni nini? Ni total number, sawa? Total number of frequency. Hii x maanake hapa inabidi tutengeneze x, ambayo x inapatikana baada ya kuchukua huyu kujumlisha huyu, nimesahau kwa jina hapa. Unachukua huyu unajumlisha huyu unagawanya kwa mbili. Si kama tunaenda vizuri? Yaani kwamba x, kumbuka tutabidi tafute fx, sawa? Ngoja nifute hapa. Tumesema x bar ni sawa na summation of f of x chini ya n, sawa? Sasa x hapo tunapataje? Unachukua 11 jumlisha 21 jumlisha 20 gawanya kwa 2. 11 jumlisha 20 gawanya kwa 2. Inakuwa ni 30 na ngapi? 31 gawanya kwa 2 ni sawa na 15.5, si ndio? 15.5. 15.5. 21 jumlisha 30 vile vile. 21 kwa 30 ni 1 ni 5. Ukigawanya kwa 2 inakuwa inaingia 2, 20 na ngapi? Ukiweka 2 hapa, si ukiweka hapa 2 ni 4. 11 naingia mara 5, kwa hiyo ni 25, si ndio? Itakuwa 25.5. Itakuja hapa itakuwa 35.5. Itakuwa 45.5. Itakuwa 55.5. Ukijumlisha hivyo hivyo ukigawa kwa 2 na zaa hivyo. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza, tumepata hii f. Sawa? Jina lake hii x sijakumbuka imekuja. Sasa kinachofuata tunabidi tutafute fx ili tuipate hii fx, kwamba fx maana yake inabidi uchukue f times x, sawa? Ambao utachukua 15.5 times 4 20, si ndio? 12 20 22 12 ngapi? 6 260, si ndio?
620.
620. Sasa hapa sikuna ile desimali moja ambayo inakuwa ni kama ni ngapi? 62, sawa? Haya, tuweke 0 labda tuende nayo. Haya, tunakuja tena 6 kwa 25.5. 6 25.5 times 6 30 unakuwa na 3, 30 33 unakuwa na 3 na unakuwa na 3, si ndio? 10 na ngapi?
15.
15 jumla. Ukiweka desimali inakuwa ni 135, 153, si ndio? Haya, tunakuja tena hii 9 kwa 35.5. Sio kama tunaelewana. Haya, tunakuja 9 35.5 kwa 9, sawa? 9 mara 5 40 ngapi? Unaandika 5, unakwenda na 4. 45 49, unaandika 9 unakwenda na 4, si ndio?
27.
27 ongeza hii 4
31.
31, si ndio? Unaweka desimali yetu hapo, inakuwa ni 319.5. Nakuja 8 kwa 45.5. 8 45.5 times 8 40, si ndio? Unakwenda na 4 40 44, unaandika 4 unakwenda na 4
32, 36.
36. Weka desimali ni 364, 364, 0 haina kazi. Haya, 3 kwa 55.5, si ndio? 55.5 times 3 15, unaandika 5 unakwenda na 1, sio? 15 na ile 16, unaandika 6 unakwenda na 1, 16 na ile
15 na 16.
inakuwa 16, si ndio?
16.
Desimali ni 1. Kwa hiyo tunapata 166.5. Sasa tumesema kwamba hii kwenye swali utapewa hii na hii hapa, class mark na frequency. X unaipataje? Unaipata baada ya kuchukua huyu jumlisha huyu unagawanya kwa 2, sawa? Huyu jumlisha huyu unagawanya kwa 2, hizi zote hivyo hivi. Sasa fx maana yake utabidi uchukue f ili upate fx inabidi uchukue f times x, si ndio? Ambao unapata fx. Fx hizi hapa. Sasa lakini sambamba na hilo Lazima huku utafute total frequency. Hapa lazima utafute total of frequency, jumla ya hii, ili tupate hii ambayo inaitwa n. N ni total frequency, sawa? Ambao utachukua 4 jumlisha 6 ni ngapi? 10. Na hii 9, 19. 19 ongeza 8, 19 ongeza 8, 20 ngapi? 27. Ongeza 3, 27 ongeza 3, 30. Kwa hiyo n ni 30 tunayo tayari, si ndio? Sasa tunabidi na yenyewe hii, kumbuka hapa kuna sum of f of x, sawa? Kwa hiyo si tayari hii hapa inabidi tuzisum, tuzijumlishe, si ndio? Ili tuzisum inabidi tuzijumlishe sasa, si ndio? Kujumlisha maana yake tunachukua, tuanze na hii 166.5 tujumlishe na ngapi? 364, sawa? 364.0 inakuwa 5, si ndio? 10 tunaenda na 1, 12, 13. Andika 3 kuna 1 naweka hapa ngapi? 5, si ndio? Hapa kuna nukta. Huyu na huyu tayari. 319.5, 319.5. Huyu na huyu 10, kuna na 1 10, hakuna na 1 ngapi? 5, ngapi? 8. Tunao 850, si ndio? Tujumlishe hii 850 tujumlishe na 153. 153 inakuwa ni 3 10, 0 na kuna na 1, naweka hapa 9 10, ni 1003, si ndio? 1000 tunamalizia na 60 ngapi? 62. Hii zile haina kazi, si ndio? Inakuwa ngapi? 5 6 0 1, si ndio? Kwa hiyo tuna 1065. Sasa tunaenda kumalizia kwamba nini sasa? Nini ni sawasawa na 1060 ngapi?
165.
1065. Zile haina kazi ikiwa huko. Gawanya kwa ngapi? Kwa 30 ambayo ni n. Summation ya fx tushapata chini ya ngapi? Ya 30, si ndio? Ambapo sasa tunakuja kugawa hapa kwamba tuchukue hiyo 1065 gawanya kwa 30. Mtu anaweza kagawanya yenye mwenyewe akapata. Takachopata hapo, ngoja tugawane haraka hapa kwa kutumia simu. Tuchukue 1000 na ngapi?
165.
Calculator yenyewe ipo sasa. Hizi yangu ina calculator kweli? Hii hapa 1065 gawanya kwa 30. 35.5. Kwa hiyo ni 35.5. Hii ndio mean katika grouped data.
Je, tukaribishe.
Unaweza ukakaribisha ikawa mean ni sawa na 36 sometimes, au unaweza ukaacha hivyo hivyo. Hiyo ndio jinsi ya kutafuta mean katika grouped data. Hapa tumetumia data ambazo tayari tumepewa, lakini swali inaweza ikaja ikakwambia ugroup, na mimi nataka tu stand hapa sana sana. Hiyo ndio namna ya kutafuta grouped.